J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kiukubwa zaidi leo kwenye update za kisoka nataka nikupe data, takwimu, historia fupi ya Clement Mzize, mshambuliaji wa Young Africans ambaye amekuwa akiviteka vichwa vya habari barani Afrika. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Sasa kiukubwa zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiambiwa uwataje moja kati ya wafungaji bora msimu huu ambao wanachuana kuwania kiatu cha dhahabu msimu huu 2024-2025 NBC Premier League, basi huwezi kumkosa au kukosa jina la Clement Mzize ambaye ana mabao 10 akichuana na Prince Mpumelelo Dube, naye ni mshambuliaji ndani ya Young Africans, lakini hawa wote wawili wako sawa na mabao ya Jean Charles Ahoua. Huyu bwana ni kiungo mshambuliaji kutoka pale Simba Sports Club. Sasa Clement Mzize ni moja kati ya jina kubwa kwenye soka la Bongo, kipaji murua cha kizawa. Kwenye akaunti ya mitandao ya shirikisho la mpira wa miguu CAF kuna picha na video zake, likiwemo moja kati ya bao lake bora kabisa ambalo alilifunga katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nakumbuka aliwafunga Al Hilal ya pale Sudani, lakini pia kuna bao jingine ambalo aliwafunga TP Mazembe katika hatua ya makundi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mita ya mbali sana, bao la kusawazisha. Hii ndio maana anaimbwa sana, anatakiwa na kila klabu kutokana na kiwango chake, na tayari baadhi walishatuma ofa ndani ya Young Africans. Sasa nini kitatokea? Tusubiri tuone nini ambacho kinaweza kujitokeza Young Africans pale ambapo atapoamua kufanya maamuzi. Hata hivyo, namba zake kwenye ligi kuu bara si mchezo tangu apandishwe timu ya wakubwa akitokea ile ya vijana, na mchezo wake wa kwanza kutambulishwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar, ilikuwa ni Septemba 13, 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kilichofuata tu ni kuweza kuendelea kutengeneza historia kwenye karia yake ya soka. Katika mchezo huo aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Faridi Musa katika dakika 80, Yanga ikiongoza kwa mabao 2-0, na ingawa hakufunga lakini dakika 10 tu alizocheza zilitosha kuandika jina lake kwenye historia ya kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara akibeba taji hilo mara tatu mfululizo. Hadi sasa Mzize amecheza Yanga kwa misimu mitatu na amefanya makubwa na kusababisha vigogo wa soka barani Afrika wakiwemo Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca ya Morocco kuisaka saini yake. Mzize alipandishwa kikosi cha kwanza, nikimaanisha Yanga ya wakubwa akitokea kile cha pili, na aliyekuwa mkurugenzi wake wa ufundi Mwinyi Zahera na kocha Saidi Maulidi. Ulikuwa ni msimu wa mwaka 2021-22. Bao lake la kwanza alifunga dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na katika misimu mitatu aliyocheza amefikisha jumla ya mechi 70 na kufunga mabao 21 kwenye mechi za ligi kuu pekee. Msimu wake wa kwanza 2022-23 alicheza mechi 20 akifunga mabao 5 na kutoa pasi moja ya bao. 2023-24 alicheza mechi 29 akifunga mabao 6 na kuasisti 7, na msimu huu hadi sasa Yanga ikiwa imecheza michezo 21 na zote akipata nafasi ya kucheza amefunga mabao 10 na kutoa pasi 3 za mabao. Hata hivyo, kama ilivyo kwa nyota wengi waliopandishwa, huwa hawaingii kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, na ndivyo ilivyokuwa kwa Mzize. Ameruka viunzi vingi hadi kujihakikishia namba katika kikosi cha makocha tofauti tofauti kutokana na ubora wake, licha ya kuanza kwa kupata dakika chache na kucheza hadi kuaminiwa. Lakini tunafahamu mpaka sasa Mzize amecheza pamoja na washambuliaji bora zaidi kama Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda pamoja na Prince Dube. Sasa ubora wa mchezaji huyo haujifichi bwana. Katika misimu yake mitatu kama mshambuliaji, Mzize amecheza katika nafasi hiyo na nyota wengine kama Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Hafizi Wonta Konkoni, Joseph Gwede Gnadou na Prince Mpumelelo Dube, lakini ameonyesha ubora wake na kupenya mbele ya nyota hao wa kigeni. Katika msimu wake wa kwanza alicheza pamoja na Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mshambuliaji tegemeo wa kikosi hicho na kucheza kwa mafanikio misimu miwili akifunga mabao 33. Mzize ambaye alikuwa akiingia katika dakika za jioni kabisa alitumika kwa dakika 641 katika michezo yake 20 ambayo amecheza na kufunga mabao 5 na kuasisti bao 1. Katika dirisha dogo, licha ya Yanga kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji kwa kumsajili Kennedy Musonda, Mzize bado aliendelea kupambana na msimu wa pili kinara mabao akiwa ni Fiston Mayele akifunga mabao 17. Nyota huyo anayetumia miguu yake yote miwili, mwenye mwili jumba, alivunja rekodi ya mabao na kufikisha mabao 7 katika michezo 29 akicheza dakika 1404. Hata baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele na kudhaniwa Musonda ndiye ambaye atakuwa mrithi kwenye mikoba yake kwenye kupachika mabao, lakini bado hakuwa tishio kwa Mzize na aliendelea kuonyesha moto wake akipata nafasi zaidi ya kucheza na kuongeza kasi ya kujituma zaidi. Mbali na Musonda, Yanga alimuongeza Hafiz Wanta Konkoni aliyeshindwa kumudu kwenye kikosi hicho kwa kushindwa kuendana na kasi na alifunga bao moja tu, huku Mzize akiendelea kuonyesha ubora wake na huu ndio msimu wake bora akiwa amecheza michezo 21 na kufunga mabao 10 hadi sasa, akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanawania kiatu cha ufungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans anaitwa Nasreddine Nabi ndiye kocha wa kwanza alianza kumtumia Clement Mzize baada ya kutoka kwenye timu ya vijana. Hata hivyo, licha ya kumpa dakika chache za kucheza, alionyesha kiwango kutokana na kutumika katika mechi nyingi msimu wake wa kwanza hadi kupata nafasi ya kuita kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ilikuwa ni mwaka 2023. Kutokana na kiwango chake na kumpa dakika chache, Nabi aliwahi kusema hakuwa na haraka ya kumtumia mshambuliaji huyo baada ya kumuelewa na hakutaka kumpa presha, huku akimtabiria anaweza kuwa moja kati ya washambuliaji hatari wa Kitanzania katika miaka ijayo. Kocha huyo wa zamani wa Yanga alishawahi kuweka wazi kuwa hakutaka kumpa presha mshambuliaji huyo, alikuwa anaamini kuwa atakuja kufanya vizuri zaidi. Kwa upande wa kocha Miguel Gamondi, Mzize hakuwa na muda mzuri licha ya kuwa na ubora na hakumtumia kama chaguo lake la kwanza. Kocha huyo wa Argentina alimtumia zaidi Stephane Aziz Ki kama mshambuliaji tegemeo. Hata hivyo, Mzize hakukata tamaa na aliendelea kuwa wa moto kwa muda ambao alikuwa amepata nafasi ya kucheza. Pamoja na kuonyesha ubora wake akiwemo pia Musonda, ni kama Gamondi hakuridhika na alihitaji kuongezewa mshambuliaji mwingine na chaguo likawa kwa Prince Mpumelelo Dube. Hata hivyo, licha ya ujio wa Prince Dube ambaye naye amekuwa wa moto sana msimu huu akionekana kuwa mrithi wa Mayele, lakini hakuanza na kasi ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa Mzize ni kama ametiwa ndimu na amekuwa imara zaidi, na wawili hao hadi sasa wamelingana kwa mabao wakiwa wote na mabao 10. Baada ya kuondoka kocha Miguel Gamondi, Yanga ilimleta kocha raia wa Ujerumani anaitwa Sead Ramovic na alimpa nafasi zaidi Clement Mzize acheze sambamba na Prince Dube, huku Musonda akisubiri benchi. Lakini fahamu kwamba ubora wa Clement Mzize ambaye amekuwa ni kipenzi cha wanajangwani ni wazi unatokana na kasi, nguvu, mikimbio yake na ufundi mguuni pamoja na mashuti makali ambayo amekuwa akiyapiga. Mzize ana uwezo wa kudribble mpira kwa kutumia miguu yote miwili na haishangazi kuona klabu mbalimbali kubwa barani Afrika na Ulaya zikipigana vikumbo kuwania saini yake. Hilo linafanya awe na uwezo wa kutumika katika nafasi zote mbele, na amekuwa pia akirudi kusaidia kukaba na kutengeneza mashambulizi licha ya kuwa ndiye mfungaji, na makocha ambao wamepita Young Africans wakimfundisha wamekuwa wakimtumia kwenye nafasi zaidi ya moja. Mshambuliaji huyo mwenyewe alishawahi kufunguka, anafurahi zaidi kutumika pembeni kama winga kutokana na mguu wake wa kushoto kuwa na nguvu ya kudribble mpira na kuingia nao ndani ya 18 licha ya kuwa na uwezo wa kucheza popote atakapopangwa. Kama alivyowahi kusema kocha Nasreddine Nabi, Mzize atakuja kuwa mmoja wa washambuliaji hatari. Ndivyo inasadifu kwa sasa, ni mmoja kati ya nyota wa kutumainiwa ndani ya Taifa Stars. Mzize anatajwa kuja kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Taifa Stars kwa miaka mingi, akiwa ni mrithi wa nyota wa timu hiyo ambao muda umewatupa mkono kama nahodha Mbwana Samatta, John Bocco Adebayor aliyestaafu na Simon Msuva. Kwa maelezo yoyote mtu anaweza kutumia kumuelezea chipukizi huyo aliyetokea Iringa, ulikuwa mwanzo mzuri kwake kwenye timu yenye presha kubwa zaidi kutokana na mashabiki wake na kusaidia kubeba mataji mawili ya Ligi Kuu Bara, mawili kombe la FA na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika misimu yake mitatu hadi sasa. Sasa zifahamu ofa ambazo amewahi kuzipokea Clement Mzize. Inaripotiwa kuwa presha inaendelea kuwa kubwa zaidi pale Jangwani kwa mabosi wa Yanga kutokana na ofa ambazo zinamiminika kumhitaji mshambuliaji huyo mzawa. Inaelezwa Yanga kwa sasa inapiga hesabu ya kufanya biashara ya mshambuliaji huyo, wakitafuta na kupima kwa mizani ya ofa kubwa zaidi ambayo pia itakwenda kumboresha kinda huyo. Ofa hizo zimeibua maswali kwa mashabiki wakijiuliza ni kwa nini uongozi unashindwa kufanya biashara ya kumuuza na kutafuta mastaa wengine watakaosaidia Yanga bila uwepo wake Clement Mzize. Mshambuliaji huyo alianza kutafutwa na Olympique Marseille ya nchini Ufaransa, ambayo ilimtumia mkurugenzi wa ufundi wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera aliyesema Marseille alishatuma mwaliko wa kinda huyo kutakiwa kwa majaribio ya wiki mbili yatakayofanyika nchini Ufaransa. Marseille alimuona kinda huyo katika mashindano ya soka ya vijana chini ya miaka 20 na alionyesha kiwango bora akifunga mabao 7 na kuwa mfungaji bora. Baadaye Mzize alihusishwa na Azam FC kwa timu za ndani wakiweka mezani shilingi milioni 400. Sasa mambo yamezidi kuwa mazuri upande wake, ikitajwa kutakiwa na Wydad Athletic Club ya pale nchini Morocco pamoja na Al Ittihad ya kule nchini Libya. Niambie, kwa kiwango ambacho anakionyesha Clement Mzize toka apandishwe kutoka timu ya vijana ya Young Africans mpaka sasa kwenye timu ya wakubwa, unamuona mshambuliaji huyu akiendelea kubaki ndani ya Young Africans au msimu unaofuata tutegemee kumuona kwenye vilabu vikubwa zaidi barani Afrika na kule Ulaya?
Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.